Nikupiga nduru, ule mama akaniambia nyamaza. Huyu mwanaume akanishika hapa hivi. Kunishika hapa hivi, akachukua kitu akaniweka kwa mdomo. Mimi nikajaribu kumwambia acha nitoke basi nikakojoa. Yaani kulingana vile juu nilisikia tu kukojoa, hata nilikojoa.
Uoga.
Nilisikia tu ile.
Welcome viewers to Crown Her Productions channel. This is a channel that deals with women. We are here to inspire, to empower, and to educate you. Our guest today is Grace Matata. She's an ordinary woman, but what she does to the society makes her an extraordinary woman. Listen to her story and get back to us and tell us whether we are wrong. Welcome, Grace.
Asante sana kwa kunikaribisha. Kwa jina naitwa Grace Matata, nimetoka upande wa Machakos County, na kwetu sisi ni watoto wanane na mimi ndio watatu. Na kwa masomo sikuweza kusoma kufika klasi cha saba juu serious masomo nilikataa vile kwetu kulikuwa sikuweza kusoma juu ya mashida ambayo ilikuwa kwetu nyumbani. So mimi nimefika klasi ya saba. Katika familia yetu mahali nimelelewa, pia nimelelewa na baba na mama, lakini baba yetu hakuwa na jukumu ya watoto, mamangu ndiye alikuwa na jukumu. Mamangu alikuwa anafanya kazi huko Nairobi, mamangu alibaki nyumbani. Unajua tu maisha ya mtu akiingia Nairobi mwanaume, alafu kule nyumbani kwa usahau. So ni kama babangu alisahau kule nyumbani kama kuna bibi na watoto, so alikuwa anakuja mara moja moja. So mamangu kazi mingi, mamangu ndo alikuwa anaenda kwa nagaso kwa mashamba anatuletea. So ile mambo ya kusomesha ikakuwa ni ngumu kwa mama yangu, angeweza kutusomesha. So tukakuwa kazi, ikakuwa kazi yetu tukienda kwa shule ni kufukuzwa kila wakati. Mimi na wakubwa wangu sisi wote tunafukuzwa, tunafukuzwa kila saa, tunafukuzwa toka uniform kupata ni shida. Shilingi 3 ilikuwa inaitwa ya activity, tulikosa nikakosa, ndio watoto ikabidi mimi nikae nyumbani. So katika ile hali ya kule nyumbani, mama yangu alikuwa anani saa ingine tukifukuzwa, mamangu na yeye alikuwa sio kufurahia, lakini ni kama alikuwa hata yeye mwenyewe ni kama alikuwa anaona tungefukuzwa, mimi ndio alikuwa nachukua tunaenda na yeye kama ni kwa mashamba kulima, kwa sababu mimi nilikuwa very active upande wa kulima na kazi za nyumbani. So nilikuwa nasaidia mamangu sana kazi za nyumbani mimi. Jua wengine walikuwa wavivu, hawakutaka kutumwa, lakini mamangu alikuwa anapenda sana kunituma. Kama ni kibarua tunaenda na yeye, kama ni wapi kunitumatuma, na hata akienda kibarua hizo tunaenda na yeye. So mimi nilikuwa tu active kutoka kitambo. Sasa ikafika mahali kuna mama alikuwa friend yake, mama tuseme ni mama na ni msichana. Alikuwa anafanya kazi huku Nairobi, alikuwa anakuja nyumbani kama amebeba, yani mpaka hata mimi mwenyewe namwadmire, anakuja mamangu anampatia nini kashopping kadogo, anaenda anakuja. Mamangu alikuwa anampenda sana, walikuwa marafiki. Sasa ule mama wakati alipata mimi siko shule, akaniadmire, akamwambia mamangu aningependa sana niende na yeye Nairobi akanitafutie kazi, hata yeye hata mimi niwe nasaidia mama yangu, na hivyo ndio ilifanyika. Huyo mama mamangu akakubali. Sasa yule mama wakati alikuja, hata mimi mwenyewe nikafurahi vile alikuja akaapproach mamangu, na mimi nikaulizwa, nikasema na vile naona huyu mama akiwa smart na vile anakuja kama amebeba, hata mimi naweza penda sana niwe anakuja nimevaa hivyo na nimebebea mama yangu, umeelewa? Sasa yule mama akasema yeye ndiye anakuja kuniajiri kazi ya nyumba kwanza. Mamangu akamuuliza unafanya kazi gani? Akamwambia yeye anafanya kazi kwa supermarket. Na ni kweli ukiangalia huyo mama alikuwa anafanya kazi kwa supermarket. Jua vile alikuwa anabeba, analetea wazazi wake na watoto wake. Sasa hata mpaka hata mimi mwenyewe nasikia hata mimi mwenyewe ningependa kukaa maisha kama hiyo kuleteanga mama yangu. Na pia hata mama yangu akafurahia. Jua hata yeye mwenyewe angependa mimi nikaa hivyo niwe nawaletea, si ni ukweli kama vile mzazi. Hey, hey, kumbe mama yangu akaona ni kazi gani? Haya, yule mama alikuja na tukaenda ndio tukakuja naye Nairobi. Huyo naye Nairobi siku ya kwanza, ya pili yule mama kwa ile nyumba tulikuwa tunaishi, mama alikuja na wanaume wangapi? Wawili. Nakumbuka saa hiyo mimi niko na miaka 12, 12 years ndio nilikuwa naye. Sasa yule mwana nini vile walikuja usiku wakiwa na ni walevi, yule mwanaume akakuja kama ameonyeshwa mahali mimi niko. Mimi sikuwa najua mwanaume, wacha niwaambie. Hmm?
Si nikaletwa mwanaume, mimi najua mwanaume. Yule mwanaume akajaribu kunishika. Mimi nikasikia ni kama, yani nilisikia ni kama kutetemeka. Nikatetemeka kabisa, huyu ni nini? Na amelewa, na amekuja amenidandia tu hivi. Akaniambia, "Nini unakataa? Na nimelipa." Oh my God. Yule hata haongei. Wako wawili. Sasa una wako wangapi? Wawili. Au wamelala tayari, au wamelala wako wawili pale, ile juu vitanda zilikuwa mbili. Sasa huyu mwanaume akaleta shida, anataka kunishika na nguvu. Nikajaribu kupiga nduru, huyu mwanaume akaniambia, "Nyamaza." Huyu mwanaume akanishika hapa hivi. Kunishika hapa hivi, akachukua kitu akaniweka kwa mdomo. Mimi nikajaribu kumwambia, "Acha nitoke basi nikakojoe." Yaani kulingana vile juu nilisikia tu kukojoa, hata nilikojoa. Nilisikia tu ile uoga.
Uoga.
Huyu ni nini? Hii kitu inafanywa na watu wakubwa. Kwani mimi nimefikia hapo? Hii ndio ile, yani akili ikaniuliza, hii ni ile kazi nilikuwa naambiwa nikuje. Nikajaribu kudanganya mwanaume akanishikia hapa hivi. Unaenda kufanya, nikamwambia naenda kukojoa. Ile mlango ikufunguliwa, Mercy, ngoja nikwambie. Ule mwanaume aling'ang'ana na mimi mpaka aka make sure amenirarulia ile panti na ameniingia cha nguvu. Maisha yangu sijaisikia kitu kama hiyo. Juu ilikuwa mara yangu ya kwanza na ilikuwa ni uchungu, kwa sababu nilisikia kama dunia inaweza nimeza. Mimi nilisikia kama dunia inaweza nimeza. Ilikuwa ni uchungu sana. Acha nikwambie. Huyo mwanaume tukajaribu kung'ang'ana. Mahali ni mbali sana, mahali nilikuwa nimelala pakakaa kama kichinjio. Na ule mtu, hata ule mama niko naye badala anitetee, ndiye ananiambia, "Kaa vizuri. Si ulikuwa unataka kazi, ni nini? Utapata kazi ingine." Hiyo ni ile kazi mimi nafanyanga. Na amelewa. Mimi mwanaume ananiambia nikae vizuri kwa sababu yeye amelipa na amenunua pombe. Umeelewa? Sasa mimi mwanaume akajaribu, yaani akanifinyilia, aka make sure amenifanya. Ilikuwa ni kitu uchungu sana juu hata kutembea kesho yake singeweza. Juu yule mwanaume hata yeye mwenyewe alirudi akaona ananiumiza, akafanya mbili, mara mbili ya uchungu. Na sasa hiyo na akifanya sasa ananishika hapa hivi. Sasa mimi hata siwezi ongea, sina sauti sasa, juu hata mwenye anaweza nitetea hawezi nitetea. Wananiambia tu, "Wewe kaa vizuri, wewe ni mwana, wewe ni mkubwa, wewe ni mkubwa." My God, nakwambia hiyo kitu asubuhi mimi singetembea, singeongea, nikatoka hivi pole asubuhi, hata yule hana shughuli na hataki niongee na mtu. Nikaenda pale kwa sinki asubuhi, kuosha vyombo, hata najaribu kutembea hivi siwezi, hakuna kitu ningeweza. Nikaenda tu kulala mahali pale pale tu hivi, nikajikunja, najaribu kufanya chochote siwezi. Alafu akili sasa hiyo nasikia ni kama akili imepotea, mimi ni kama nimechanganyikiwa. Yaani nikaa tu maisha yangu ingine mimi sijaiona, niliona nimeenda dunia ingine ambayo sijaienda. Juu nilikuwa naomba dunia inimeze. Sasa hapo tena jioni yake, usiku yake bado, akakuja na mtu mwingine bado. Akakuja, ile kitu ilikuwa ni kidonda na ilikuwa ni uchungu wa maajabu. Nakwambia ilitoroka, nikaenda kujifungua kwa choo. Kujifungia kwa choo bado nikatolewa pale hivi. Na pale hata ukijaribu kupiga nduru ile ploti kulikuwa na yule mama alikuwa anachukiwa. Kwa hivyo alikuwa amejulikana tabia zake. Sasa vile nililala pale kwa choo, ule mtu akakuja akavunja hiyo choo akaingia. Sasa ndio watu wa ploti wakasikia. Sasa vile walisikia kuja kuuliza, "Wewe nini unafanya hivi?" Akasema huku ni kwake na bibi yangu nyumba na mtu. Sasa yule mtu sasa alikuwa ananitumia akatoroka akaenda. Sasa akabaki yule mwenzake na mimi nikabaki. Sasa tukalala. Asubuhi yake, kuna mama alikuwa tu hapo hivi akaona nikiosha vyombo. Na ile uchungu wangu, yule mama akaniapproach akaniambia, "Unaweza penda kazi ya nyumba?" Nikamwambia, "Naweza penda kazi ya nyumba." "Na ukikuja na huku, wewe huko unajua huyu?" Nikamwambia, "Mimi sikuwa najua juu amenitoa mikononi mwa mama yangu. Mimi sikuwa najua ile kazi anafanyanga." Akaniambia, "Basi watu wengine wanafanyanga hiyo kazi, lakini nitakuajiri. Mimi niko na bwana, niko na watoto wawili." Si mimi nikakubali, nikaenda, lakini nikienda ilikuwa ni vita. Juu yule hataki nitoke kwake, unaelewa? Juu sasa ni kama alikuwa amenienda kwake, alifanya kama biashara. So hakufurahia, na bado niko na kidonda huku, niko na uchungu, bado hata kutembea ni shida, umeelewa? Sasa nikaenda kwa yule mama, naye kule mama nilienda naye akiniacha asubuhi, naye bwanake anarudi. Sasa ikabidi tu hivyo mimi nikapona na mauchungu zangu na mpaka nikazoea nitafanya nini.
Hapo hapo tuko hiyo plot tu, kuna msichana naye alikuwa anafanya kazi ya baa. Yaani ni kama mimi hata sijui ni maisha aina gani. Yaani changamoto za maisha ya miaka lazima niko miaka 12. Sasa pale next kuna msichana alikuwa anafanya kazi kwa baa. Huyo msichana alinichukua akaniambia, "Chukua tumanguo twako tukae hapa na wewe. Huku hakuna mtu atakuletea." Na ni kweli alikuwa hakuwa msichana mzuri, kwa hivyo watu walimuogopa. Mimi nikakaa kula kwa yule msichana. Tukakaa naye, akanipeleka kazi kwa baa. Kumbuka tuko miaka 12.
12.
Hata sijamaliza hata miezi 6 Nairobi. Lakini maisha imekuwa maisha hata miezi 2 iko imeisha. Lakini nimechanganyikiwa na maisha. Mimi mpaka huko nimeshakuwa mtu mzima, sijielewi. Yaani mimi hata sielewi, hata sijielewi. Yaani nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa.
Nauliza, mimi naweza rudi kwetu aje? Nitapita njia gani? Nitaanzia wapi? Nitamalizia wapi? Juu kama ningejua njia ya kurudi kwetu, ningerudi na miguu. Juu ile maisha nilikuwa napitia ya uchungu, ile ya kurepiwa na sina otherwise, sina mtu wa kunitetea. Mwenye nilikuja naye Nairobi ndio huyu, yani nifanye hivi. Tena kwenye ninaenda ni kama huko. Sasa wakati nilienda kwa huyo msichana sasa, akanipeleka kazi ya baa. Kazi ya baa naye mwenye kule naye nikampata. Mwenyewe nikaajiriwa kazi ya baa. Sasa yule naye akaona sasa na mimi ni mdogo, customer wanakuja, wakiuliza, "Tunaenda kwa kale, tunataka kutuona kale katoto." Nakumbuka ni miaka 12, polisi wanakuja. Sasa ile polisi wanakuja, wanauliza, "Kwa nini mtoto anakaa hapa hivi?" Wanapewa kitu kidogo. Wanapewa kitu kidogo. Wakipewa kitu kidogo, si wanaenda. Sio tu polisi wa hapa. Alafu nikipata chupa nikienda kufungua bado nakuja. Mwenye baa ana shida, anasema hata ikivunjika atalipa. Eh? Hata ikivunjika Analipa.
Analipa.
Na hata nikipoteza bill analipa. Yani sasa juu sasa customer wameanza kuwa wengi, juu wanaenda wakisema kuna katoto kanauza nguo fulani. Kila mtu anataka kuninyemelea. Kila mtu anataka kuninyemelea. Sasa mwenye baa naye akachukua advantage. Sasa akakuwa rafiki yangu sasa. Sasa na afadhali hivyo. Ni sasa nisema Sasa ningefanya nini na una otherwise?
Kwa nini?
Juu sasa huyu afadhali hivyo juu. Sasa already mimi nilikuwa nimeanza hata kama nasikia uchungu, lakini sio ile uchungu sana. Na tena huyu anakula na peace, hakuji na ile force ya kule. So na ananivuta kunywa pombe, ninakula, ninashiba, unaelewa? Juu hata kule siku anakula juu ya stress, juu ya kule. Alafu tena ananibaia tumanguo na tumafuta. Nikaona hata afadhali hapa hivi. Mimi nikaendelea na kukuja na chupa, nikakuja nikazoea. Hata kula nao nikazoea. Hata kunini yote nikazoea. Na akaanza kunipatia pesa. Mimi nikajua kazi ni kazi. Nasema kaende. Sasa hapo ndio sasa nikajua sasa kumbe hata kujiuza ni pesa. Hapo nikaingia kazi ya sex worker. Sasa nikakuwa mimi ndio malaya pale. Na niko mdogo, lakini niko mdogo. Nakumbuka hata sikumbuki kama kuna kinga ama kuna nini. Wacheni mnasemanga ati makima. Hakunanga cha nyama kwa nyama. Sasa maisha ikakuwa hivyo. Nikaendelea kuuza kazi, nikaendelea na nikaendelea tu na kuuza, nikakuwa tu na huyu rafiki mwenye baa, ndio tuko na yeye. Lakini naye huyu hata mwenye alikuja naye, mwenye alinipelekanga naye sasa hivi, unajua sana yeye ananifanya kama biashara juu wanaume wanakuja, wanaomba pombe kwa ajili yangu. Ndio aweze kunitongozea wale. Haya, bado kuna vile anakuja na anadanganya wale wanaume, anatoa pesa kwa ajili, anaambiwa nipeleke mchana. Na hivyo inafanyika. Naenda, tunajifanya tunaenda mahali, ananipeleka mahali, anaona na mimi nalipwa, na yeye analipwa, umeelewa? Na bado jioni nakuja kwa ule mwenye baa. Hebu niambie. Sasa nikajue, kumbe hii kitu ni pesa. Hapo tukaendelea. Hata hapo, nikajua pesa, nikaanza sasa kwenda hata nyumbani sasa, nikajua mpaka njia za kwetu, sio hapo hivyo watu niko wapi, nikaanza kujua watu wa kwetu, nini, wewe ni wa wapi, nikawaambia watoto wa kwetu. Sasa nimeanza, sasa ni msichana akianza sasa kunini, hata anaanza sasa tulips tumeanza kutokea sasa.
tumeanza Kutokea.
Na tumafuta tumeanza.
Tukauso kananyoroka.
sasa Hata kasura kamebadilika, na tutabia tumeanza. Juu hakuna kitu kibaya msichana akijua mwanaume. Hiyo ni kitu moja. Akijua tu na ajue kuitisha pesa, hiyo mambo inakuanga balance. Sasa hapo ndio nikajua hiyo ni biashara, umalaya ni biashara.
Ni biashara.
Ni biashara. Sasa hapo ndio nikaanza kupata pesa, tukajua mpaka njia ya kwenda kwetu. Ndio kwetu nikaanza kusaidia mama yangu. Mama yangu siwezi mwambia zile vitu nimepitia, siwezi mwambia zile changamoto, lakini yule mama hata wa leo siwezi taka Kwa sababu ile kiatu alinipatia, aliniweka hata wa sasa hivi siwezi taka kumwona, kwa sababu alinivalisha kiatu ambaye sikuwa haikuwa wakati wangu na ilikuwa ni uchungu.
Kuweka. Kuwa vitu.
Hata kama ningekuja nikajikuta kwa malaya, yeye ndiye alisababisha hii maisha yote, singeingia juu ningekaa kwa mama yangu, ningekaa singeingia maisha kama hii. Pengine Mungu angenibadilishia, Mungu angenifanyia maisha ingine, lakini kama Mungu aliona ni vizuri nipitie, ni sawa. Haya, kutoka hapo sasa, si niko tu kwa baa. Kuna wasichana walikuwa wanakuja wawili, wanakuta muguka, wanavuta fegi, unaelewa, wanakunywa, wanajibaia bila hata kubaiwa, na ni asubuhi, wanachemsha wanakula.
He.
Unaambia wewe Grace, nini unafanyanga hapa kwa hii mtaa? Unafanyanga nini? Wewe unajua maisha yako hapa ghetto. Unaelewa? Unaharibia maisha yako hapa ghetto, kuja kuonyesha mahali nzuri kama wewe mahali wanakuwa. Nikauliza wapi pengine wanaweza kuwa na pesa kama hapa. Kama saa hizi najilisha, hizi nakaa tukiwa wawili. Hata sina nitakuna vile niko na fulani ya kuokoa nyumba yangu peke yangu. Nani kama mimi saa hiyo? Na niko na watoto karibu watatu.
Hey, umefika.
Masomo yangu hivi pia niko na wengi. Sasa ni wapi pengine ni nini maisha ingine na pesa ingine gani? Kaniambia hapana, kuna kitu mimi tunakupeleka tao. Hiyo ndio ndio unapata doo zako. Siku moja hivi unaweza pata pesa zako mingi sana. Wacha hapo na shida hapo machupa kwa maji nini hapa wanatukana hapa. Nitakuonyesha biashara kama hai. Biashara gani? Nikamwambia mara ya kwanza akaniambia, ya pili, ya tatu niliendanganya na mimi nasikia vibaya, nikalala.
Ulienda.
Tukaoga na wao tukaenda usiku. Nikakuja na pesa, lakini kuingia kule nako siingii tu hivi hivi.
Ni shida ingine. Eh.
Nilienda kwanza, lakini kuingia kule ukifika kuna wale kusema huwezi ingia tu hivi, lazima uulize umetoka wapi na nani amekuleta, sababu ile kitu inatolewa kidogo. Kama sio hivyo, ukienda na mtu mgeni, ukienda ukiwa mgeni utauziwa mtu mbaya, ama uuzwe kwa polisi, ama hata wakupige.
Wa.
So mi nienda na komanda ndio alinipeleka wapi. Kwa hivyo mi singeguzwa na sikuulizwa.
Ungeguzwa na mtu yoyote.
So mi nina kama nimeingia tu kuingia. So sasa kule wakati niliingia, hao wengine wamekomaa, wazee walikuwa wanasikia uchungu. Sasa nimekuja kuharibu kazi, mi ni mdogo na nimekuja na maclient wote sasa wameanza kwa sasa wanakuja kwangu.
Kazi.
Sasa nani anaanza kuingiza pesa? Utanitoa pale kwa street. Sasa na mimi nina komanda. Komanda na wewe ngojeka. Mimi nikabaki ndio komanda. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Nikakaa kule kwa street sasa. Mimi ndio kusema, nikaanza kujiuza. Nikaanza kujiuza, nikaanza kuingiza pesa. Nikajengea mama yangu nyumba.
Ati nini?
Nikaanza kusomesha watoto wangu hata watoto wetu wakubwa.
Hey. Yes.
Nishakomboa mpaka nyumba yangu, niko sawa. Sasa hii niko sawa haki.
Eh.
Wacha nikakwambie, ukiwa kule kwa street vile zile changamoto ziko huko. Mara nimeshikwa, mara nimetoka karoli juu nimewachia viatu, mara nimeshikwa nimeenda Lang'ata, nimeshikwa nimepelekwa yaani naenda kotini. Kuna siku moja nakumbukanga nilipelekwa kotini ya nilishikiwa tao nikapelekwa Kamukunji. Nakwambia nilijificha kotini, nilijificha na hata polisi hawakujua. Nilijificha chini nini nyuma ya mlango. Kotini ikaitana ikaitana, wakati watu wanakuja kufagia mwisho, ndio nilijitokezea tu hivi kwa mlango. Na wewe ulipitishwa wapi? Nikamwambia mimi sijui, nilikwambia niliambiwa nioshe. Wewe hata miaka yako hata huna kitambulisho unafanya nini huku? Nikaambiwa nende nikaoshe kwa chifu. Nani? Nilitoka nikaenda mbio. Juu sasa zile sina hata kitambulisho, sina hata nini.
Eh.
Unaenda nastakiwa tu ulevi na mimi hata mwenyewe hata miaka yenyewe hata niruhusu kukua kule.
Uko mlevi.
So mara mingi ni kukimbizana na kuongana. So kule katika huko kwa street changamoto ni nyingi, kushikwa na polisi, mara na mtu akupige, yani vitu tu maisha ingine tu changamoto tu maisha ingine tu ya uchungu. Hata maisha ingine nilishtuka tu nikaanza kulilia Mungu kama anaweza niondoa kwa hiyo maisha, juu mimi sikuwa na kamaisha yangu ikuwe nini ikuwe pale hivi. So nilikuta yule alikuwa amenipeleka si sasa vile alianza kugonjeka akakufa, wengine wakaanza kugonjeka tu hivi, na nikujua wale makastoma walikuwa wanaenda na wao, si wale tu mimi naendanga na wao, hata mimi nikaanza kugonjeka, nagonjeka, naenda nachukua makapsules na meza na unaambiwa hapana, Kuna dawa ingine inaitwa mwarobaini, unaweza kunywa kama ni mgonjwa, kama ni STI ama nini.
Eh. Wa. Mhm.
Hakuna, hawajasema mambo ya HIV. Mambo ya HIV tunasikia ati kuna ukimwi, watu wanasema ni uongo.
Mm.
Na tunaambiwa kuna kondomu, watu wanasema hapana, hizo vitu watu wengine uongo pia wanasema inafinya, mwingine anakuambia ina basti, mwingine anakuambia yako ni ndogo haiwezi. Yaani changamoto ni mingi. Ile kondomu ilikuwa inapigwa sana katika community huko kwa street, hawataki kutumia.
Kwa street.
Na unakumbuka hii ugonjwa tayari umefika, kumbe hii kitu ishanipata na sina habari.
Ah. Wa huyu
Mwili nikaanza hata mimi kudhoofika, nikaanza kupata maboils, nakunywa dawa, napaka zile madawa, naona wenzangu vile wanaendelea tu.
Mhm. Mhm.
Wanaendelea wakaendelea, dakika ya mwisho nikaona ai, mahali hapa ni kama sio kuzuri. Nikasema hebu niende kwa hospitali. Hospitali kwenda mimi nikasema, nikaambiwa ati niko HIV. Nikasema hapana, hii ni nini, hii sio hiyo, hii ni juu ya baridi, hii ni uongo. Nikaanza kunywa dawa za chemist, chemist.
Eh.
Sasa saa hiyo nakumbuka kama tumekaa usiku moja hivi tuko kwa simu usiku moja, kuna mama alikujanga pale anaitwa mama, alikuwa profesa mkuu yule profesa alikuja.
Mhm.
Kumbe huyu mama anafanya kazi na hii nini hii Kenyatta University na alikuwa anafanya research ya HIV.
Okay.
Sasa vile HIV ilikujanga, umeelewa?
Mhm. Ah, eh.
Na unajua watu wengi hawataki kusikia mambo ya HIV.
Mm.
Yeye alikuwa anafanya research. Sasa nikaambiwa si ndio mkomadi kule wasichana wakuja kukuja vile, ananiambia je, madam pale kuna mara amekuja, hatuwezi jua nini yake ni gani, ladha yake ni gani.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikauliza natakaje? Mimi nafikiri yule mzee juzi niliiba, ama bwana yake amepotelea hapa, ama yule anaweza kuwa ametumwa na karua kuja kuseti.
Mhm.
Hebu jaribu kuongea naye, anatuuliza nani hapa? Nikamwambia ni Komandi, nikamwambia ni wewe. Hebu jaribu kuongea naye usikize yake ni gani. Nikamwambia wapi? Akakuja amekuja, unaitwa nani? Unataka jina yangu ni nani? Yaani juu sasa ananiuliza unafanya nini?
Mm.
Mbona unaona ni wewe unafanya nini?
Mhm.
Ananiambia basi nilikuwa nataka kuongea na wewe, unajua unafanya. Sasa naongea rude kwa sababu najua hakuna mtu anakuanga jana malaya, acha nikwambie.
Wa stigma.
Pengine huko hakunanga.
Ni stigma ama ni nini?
Yaani wanadharau hao watu.
Mhm.
Kwanza ukisikiza wewe ni madhara, ni malaya wewe, watu wanakudharau na wanakuchukia. Labda mtu kama wewe anakuja kufanya nini siku ya hii ni saa ngapi?
Mm. Mm.
Wewe mama mzee unafaa kuwa kwa kitanda umelala na bwana yako. Unakuja kufanya nini hapa saa hizi?
Mm.
Ananiambia hapana, mimi nafanya naitwa profesa Mwangi. Nafanya kazi na Kenyatta, lakini ningetaka sasa tuongee na wewe uniambie vile tunaweza saidiana upande gani?
Mhm. Mhm.
Bwana yako amekuja hapa ameibiwa ama amenyang'anywa ama amewekewa nini nini?
Mhm. Yeah.
Ananiambia hapana, nataka kuongea tu na wewe, nipeleke pale ili nikubaie nini.
Mhm.
Mimi niko kazini kwangu, nipatie kwanza kitu kama nataka kuongea na mimi.
Eh, ulikuwa mkali.
Kwanza akanipatia 500, akaniambia tuende pale Norfolk kanibaie chai.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi sikunywangi chai, kama unanibaia Guinness twende. Enyewe alinitishia, akanitishia na yeye.
Mhm.
Kumbe alikuwa na yeye amesema awekewe nini soda ya Coke ile chupa ya Guinness.
Mhm.
Ananiambia na yeye tunakuja pamoja.
Eh.
Tukakaa chini kwa mbele.
Mhm.
Bado kuna wenzangu wametufuata, asija anakuja nisiwe nimefanyia bwanake kitu kibaya.
Mhm.
Sasa wakuja wasabii uone vile nitapelekwa ndio vile tutamuitania, hata sisi tutamuitania.
Mhm.
Lakini huyo mama hakuwa na nia mbaya, alikuwa na nia mzuri. Akaniambia yeye anafanya kazi na ako na organization inajiita Kenya Vaori iko Pangani, Kenya Voluntary Women Rehabilitation Center na iko Pangani, naye anafanyanga na sex workers, na amependa sana vile ameniona nikifanya kazi yangu, na amefurahia sana ile upendo iko pale na vile nimemkaribisha.
Mhm. Mhm.
Kama naweza mkaribisha ni open, nipatie story yangu.
Mhm.
Nikamwambia sasa story yako nikupatie story gani?
Mhm.
Akaniambia niambie vile nini uliingiaje hapa, nikampatia story yangu.
Mhm.
Akaniambia tulikuwa tunataka mtu kama wewe, unaweza kubali tufanye kazi na wewe na mimi nitakusaidia.
Mhm.
Nikauliza mama kama huyu nani anaweza saidia malaya kusema kweli? Malaya msaidie nani huyo? Ati hapana. Akaniambia usiseme hivyo, hii maisha ni kusaidiana na nini, kuingia hii kazi sio kumaanisha huwezi badilisha kazi.
Mm. Mm.
Kama uko ready kubadilisha maisha, mimi naweza nikabadilisha maisha. Nikamuuliza, unaweza nibadilishia maisha mimi niachane na hii maisha ya baridi?
Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia mimi naweza tufanye kazi na wewe.
Oh.
Naweza penda sana nikuingize kwa hiyo organization yangu, tufanye kazi na wewe. Unajua niko serious. Nilishika hivi 500, akaniambia nikakuja thao. Sasa nimekuja ngine siku ngapi? Mbili.
Nani kama wewe?
Sasa mimi nikarudi kule kwa street. Nikamwambia, "Ah, huyu mama ni mzuri," akatuambia, "Ah, hao wengine wakasema, ah, huyu mama ni mzuri, wewe tutope." Mimi nikawapiga kila mtu, mimi so walikuwa ni watatu. Haya, mimi nikaingia kwa street. Nikauliza sasa ikafika lini akuje? Yule mama bado akakuja. Yule sasa akaniambia vile anafanya kazi, vile anafanya research na vile ile ofisi anakuanga Kenyatta, kama anaweza penda kuja anichukue. Akaniambia vile atanipata pale nini, pale Kencom asubuhi saa 3 anichukue tuende kwa ile ofisi yake, aniambie ile kazi vile nafanya, vile nataka niwe nafanya kazi na yeye. Mimi hiyo profesa akakuja na akanibadilisha maisha.
Manze, mmejisikilia vile hii story imebamba, iko so interesting, but nayo ni ndefu, so ningetaka please msikose part 2 ya hii story, cause tunataka kujua vile profesa amekuja amefanya. I've been your host, Mercy Ngotho. Msikose kushare, kulike na kusubscribe. Till next time, bye.